Ingekuwa ni wewe usingeenda, lakini sasa hivi umesema Gunguli ana point.
Unajua kwa nini? Kwa nini nasema nisingeenda? Na msimamo wangu mimi mpaka saizi. Kwa mfano ninge mtu wa karibu wa Aishi, kwa nini nisingeenda kwa viongozi hawa hawa ambao issue sio kwamba, kwa mfano issue ya Manula sio kwamba alivyoenda Azam ndo taswira yake imeharibikia pale, lakini taswira ya Aishi imeanza kuharibika toka mchezaji akiwa ndani ya Simba, na tunajua treatment ambazo alikuwa anapewa Aishi ndani ya Simba. Aishi hapa hapa hichi kipindi ambacho huku Simba tulikuwa tunaaminishwa kwamba Aishi ni goalkeeper namba 4, kuna kipindi alikuja akawa Tanzania, kipindi hichi ambacho alikuwa anapata tabu ndani ya Simba. Na hivi of course mtu atanitafsiri mimi ambavyo anataka kunitafsiri, lakini logical tuzungumze hapa, level ya Aishi ni wa kuwekwa namba 4 mbele ya Abel
Hussein Abel na Ali Salim.
na Ali Salim kwenye fair
Nategemea kama alitokea kwenye majeraha na wale wako fiti, mwalimu anaweza kuopt hivyo kwamba huyu yuko vizuri zaidi.
mimi sibishi hizo hoja za mwalimu, lakini in reality Aishi kuna daraja ambalo yupo, na Simba kama walikuwa washaona kwamba huyu mchezaji hawana mipango naye, wangeweza kumwachia.
Mimi niulize, lakini japo kwa sauti ya chini. Kama Aishi ana daraja ambalo bado mpaka sasa hivi analo ambalo Nasi analisema, mbona Azam amemletea nyanda mwingine?
Na hiyo mimi nabariki, na hata alivyosajiliwa Azam, mimi nilishauri kwamba Azam wasiweke mikono yao yote miwili kwa Aishi, watafute goalkeeper mwingine. Kwa ajili ya nini? Aishi katoka kwenye majeraha, tunafahamu level yake. Lakini kwa mchezaji
Sasa ndio hicho kitu ambacho kinamfanya asipate nafasi kiasi.
bro, hivi mimi ninachokiongea hapa kwamba ni kigeni kabisa kwenu ama hivi serious kwamba wote hapa hamhisi chochote, hamhisi kuna mazingira yote baina ya Simba na Aishi?
Yani.
Sports Arena.